Hey! Mungu akubariki dadangu. Mungu akubariki. Mshiriki mpaka mavazi kwa Yesu. Kuna kitu. Amen. Tunaenda kuimba wimbo unaosema waite. Amen. Haya ni maneno ya kinabii kabisa kwamba Yesu awaite watu wenye mateso ili waje hapa. Hapa ndipo penye ukombozi. Kwa Yesu awaite na Bwana atawaita. Amen. Amen. Wimbo unasema wewe Chapombe. Yaani baba na mama hawakuwahi kukupa jina la Chapombe, ila tabia zako zimefanya uitwe nani? Chapombe. Sasa ukija kwa Yesu bora uje huku mlokole. Uitwe. Kwako tupandishie twende mambo sasa tuone. Tunakwendaje namna hii? Ili ndio tunaanza hivyo sasa. Upendo wa Yesu unakuita mama, nawe itika. Upendo wa Yesu unakuita baba, nawe itika.
Ngoja nikumbuke tena. Ehe, kuna wababa wengine pia nao ni wambea. Baba, acha umbea, umbea ukupendezi baba. Pye acha baba. Oh, watoto wa mjini watakuvika dera baba. Acha umbea. Ah, upendo wa Yesu unakuita, upendo wa Yahwe unakuita. Kumbe Yesu anaweza kukutengeneza, kukusafisha. Huyu Yesu alimuita Sauli akawa Paulo. Huyu Yesu anaweza mama kukubadilisha, anaweza baba kukubadilisha, akakupa jina la heshima. Hey, akakupa jina la heshima. Hey, ukiwa na Yesu saluti, majini saluti, wachawi saluti, mapepo saluti. Jina la Yesu ni la heshima. Hey, waite, waite, waite Baba. Hey, kwa upendo wako Baba waite. Wapo waliofungwa na mateso mengi, nakuomba Jehova, omba niko. Waite, waite Baba, waite. Waite Jehova ile waite. Na wao wakisikia wataitika. Waite Baba, waite. Mwite mama yule, mwite. Mwite Jehova ile. Hey.
Wewe huangalii sura, tena huangalii cheo cha mtu, wala huangalii historia yetu, wala unatuita kwa mapenzi yako. Hakika tunaitwa na wewe, Mungu mwenye upendo na huruma nyingi. Waite Bwana waliofungwa, waite Bwana walioonewa, waite waliokata tamaa, waite Bwana waliochoka. Kwako kuna uzima, kwako kuna upendo, kwako kuna furaha na amani ya milele, kwako kuna nguvu mpya, kwako kuna upendo na kutiwa moyo. Waite Bwana waje kwako, waite Mungu wa huruma, waite, waite Baba, waite kwa majina yao, waite, waite Baba, waite kwa majina yao, waite kina mama, waite kina baba, waite, waite Baba, waite kwa majina yao, waite na vijana Bwana, waite kwako, waite Baba, waite kwa majina yao, kwako kuna uzima, kwako kuna utoshelevu, waite, waite Baba, waite kwa majina yao, waite waliochoka, waite, waite kina baba, waite walio na shetani, waite Baba, waliovunjika moyo, waite.
Aiye. Mnara wa shetani lazima uanguke ti. Mnara wa shetani lazima uanguke ti. Mnara wa Babeli ulianguka. Mnara wa shetani lazima uanguke. Mapando ya shetani kwenye nyumba ya ibada lazima ianguke. Minara ya shetani, mapando ya shetani kwenye nyumba za ibada lazima ianguke. Kila mapando yaliyopandwa na adui shetani lazima yaanguke. Magonjwa lazima yaanguke. Mateso lazima yaanguke. Mauti aliyokupandia shetani lazima ianguke, na kila mateso, roho ya ufukara na umaskini lazima ianguke kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mauti kwako, tunapanda uzima. Usiku wa manane walikupandia mauti, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Unapandiwa uzima. Hey, bendera ya Yesu inapepea pale msalabani, kila anayetazama lazima awe salama. Bendera ya Yesu inapepea. Imbe. Ndio. Kweli. Hey, bendera ya Shangilia baba, shangilia mama, shangilia baba, shangilia mama, ngome zinaanguka.
Na rekodi yupo hadi
Pandisha bendera ya Yesu juu, bendera ya Yesu juu. Na ndio maana msalabani pale kulikuwa na misalaba mitatu. Msalaba wa Yesu ulikuwa juu kama bendera. Wayahudi walishindwa kushusha ule msalaba, ulipanda juu. Hiyo ndio bendera ya Yesu Bwana. Bendera ya Yesu iko juu ya majini, juu ya mapepo, juu ya ufukara na umasikini. Bendera ya Yesu inapepea. Hey! Bendera ya Yesu inapepea wapendwa. Hey! Haleluya! Ndio. Hakuna chochote kitakachoweza sasa. Magonjwa yote na vifo, hey! Laana na mikosi yote, uzima unatawala ya yote. Kuna mizimu ya kwenu inayokusumbua, lakini yupo Yesu anayeweza sasa. Hey! Kwenye ofisi yako, hey! Na nyumbani kwako. Cheza, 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 cheza mama, cheza baba, cheza kijana, maana ufalme wa shetani umeanguka. Wow! Cheza mama, cheza baba, cheza kijana, tufurahi na kushangilia kwa kuwa ngome za shetani zimeanguka. Hapa hamna kulala, ni kumtukuza tu Jehova. Wow! Aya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 . Mama, pole pole mama, taratibu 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 mama. Hey! Mapanya, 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 mapanya.
Mapanya ndani ya nyumba, ni wapangaji hao. Mapanya ndani ya nyumba, ni wapangaji hao. Hawalipi kodi, wanalala bure, wanakula bure. Hawalipi kodi, wanalala bure, wanakula bure. Ukiweka samaki analiwa, ukiweka suti inaliwa, ukiweka nyama choma inaliwa. Hawalipi kodi, wanalala bure, wanakula bure. Hawalipi kodi, wanalala bure, wanakula bure.
Sikiliza ndugu yangu unayeteswa na majini na mapepo na mikosi mbalimbali, yote hayo ni mapepo na ni wapangaji ambao wamepanga ndani ya moyo wako, na ndio maana wanakutesa, wananyonya damu bure. Ndio maana unateseka, mikosi, mabaraa imekuandama sababu na magonjwa na mapepo. Ni wapangaji hao, lazima wang'oke ndani ya mwili wako, lazima wafukuzwe. Ukimpokea Yesu, hao wapangaji wanaoitwa majini, mateso, mikosi, lazima wafukuzwe, lazima watimliwe.
Mama we, shida na matatizo, magonjwa na shida, hao wote ni wapangaji mama. Magonjwa ndani ya mwili ni wapangaji, shida na matatizo ni wapangaji, shida zote ni wapangaji, mizimu na uchawi ni wapangaji. Lazima watimuliwe, lazima wafukuzwe, lazima watimuliwe, lazima wafukuzwe.
Ndugu yangu nikwambie, kuna mambo mengine yanaonekana kupendeza, lakini wakati huo huo ndani yake kwa kweli ni machafu. Yesu alipopita Yerusalemu, aliliona hekalu kweli linapendeza, na watu wengi waliliona hekalu linapendeza, lakini alipoingia ndani yake aliona wanacheza kamari, Ukikubali mama, ukikubali mama kugeuka, ukikubali baba kugeuka, mizimu yote itaondoka na kukukimbia, kila mikosi na maraha itakuachia. Endelea kupindua na kukemea na kuvunja mizimu ya kwenu, lazima ibomoke.
Pindua, pindua mama, pindua meza. Pindua, pindua baba, pindua meza. Pindua, pindua mama, pindua meza. Pindua, pindua baba, pindua meza. Meza kiganga. Pindua, pindua mama, pindua meza. Pindua, pindua baba, pindua meza. Pindua, pindua mama, pindua meza. Pindua, pindua baba, pindua meza. Pindua meza.
Ndugu yangu nikwambie, ukimwinua Bwana kwa sifa, ngome zote zinabomoka. Na ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, akasema, Yoshua piga kelele. Akasema waambie wana wa Israeli kwamba wapige kelele, ngome zote za Yeriko zitabomoka. Na ni kweli wana wa Israeli walipopiga kelele, ngome zikaanguka. Ili magonjwa yaondoke ndani ya mwili wako, piga kelele. Piga kelele ndugu yangu, mwinue Bwana. Piga kelele, ngome za kipepo ziondoke. Piga kelele ndugu yangu, shangilia, mwinue Bwana, ngome zote zinaanguka na kuteketea. Mwinue Jehova, mwinue Baba, mwinue Jehova, mwinue Shama, mwinue ile, mwinue Niko. Utapata uzima, utapata amani, utapata uzima, utapata amani. Shangilia.
Nakuinua Yesu, nakuinua Bwana, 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 nakuinua Yesu, nakuinua Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya.